Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka 2024, Rais wetu Rais William Ruto aliweza kuita kikao cha wanahabari upande wa State House ili kuweza kuzungumza na wananchi. Rais Ruto akaweza kuambia wananchi kwamba ameweka mikakati jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kumwambia amalize corruption, kwa sababu walimwambia there is no any conversation, any dialogue they are going to have with him because he do lies. Wakamwambia hivi, we want you to end corruption. Ruto akaweza kusema kwamba ameweka mikakati ya kuweza kumaliza corruption. Alipoweza kuulizwa mbona hajaweza kumtoa Mithika Linturi, hakutaja. President Ruto akaweza kusema kwamba kulingana na jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kumwambia kwamba aweze kutupilia mbali afisi ya mama wa taifa First Lady Rachel Ruto pamoja na afisi ya Second Lady na afisi ya Prime Cabinet Secretary's Wife, President Ruto aliweza kusema kwamba ataondoa. But do you trust President Ruto kwamba ataweza kuondoa hii afisi? Do you trust kwamba ataweza kaondoa? Aliweza kuzungumza mambo mengi, mambo ambayo Wakenya wameweza kusubject kwamba ni ukora. Aliweza kuuliziwa mbona aliweza kuwaruhusu maafisa wa polisi kuweza kuwaua wananchi ambao walikuwa wanaandamana, licha kwamba alikuwa anajua kwamba vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wote walikuwa wanaandamana kwenye maandamano ya amani. President Ruto akasema kwamba waandamanaji ambao waliweza kwenda nyumbani, yani waandamanaji wazuri waliweza kwenda nyumbani asubuhi na mapema saa 4 asubuhi. Kuanzia saa 4 kwenda juu siku ya Jumanne wiki iliyopita, wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa criminals. A sitting president calling people criminals. A sitting president calling youth criminals. Now, Gen Z wameweza kuleta majibu kwa yale yote ambayo aliweza kuzungumza kutoka upande wa State House. Gen Z waliweza kusema hivi, hawataki kumjibu, bali walienda waka extract video ya Fred Matiang'i akizungumza. Hebu msikilize akimjibu sasa William Ruto.
Because a lot of people lie all the time. Some of them now lie like a career. It's like that's what they went to school to be trained. You saw those lies yesterday. We were lying. They lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name. They lie all the time. It's saying things that don't exist. And partly also, by the way, people would do better if they did their job. Because if they attended the meetings they are supposed to attend, if they sought briefs from the people they are supposed to be briefed, they will be briefed effectively instead of now going to embarrass themselves in that kind of manner where you say things that don't exist. And ask yourself the question, how do police officers, especially senior police officers who are managing the security sector, feel when they see their leader lying about them?
Hiyo ni video yake Fred Matiang'i kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani. Kipindi kimoja aliweza kuzungumza kwamba kuna watu ambao huzungumza mpaka sometimes unaweza ukafikiri kwamba walienda shuleni kuenda kujifunza jinsi ya kudanganya. Ni kana kwamba alikuwa ameweza kuproject, alikuwa ameunda kisengere mbele kwamba kuna kipindi ambacho kitafika Rais William Ruto ataamua kuweza kuwadanganya wananchi. Atawadanganya wananchi in and out, day in day out. So kulingana na yale yote ambayo aliweza kuzungumza kutoka State House, vijana wa Gen Z wameweza kusema kwamba Matiang'i ameweza kumjibu. Tumeweza kuelewana? Sasa basi, wakiwa wameweza kumalizana na kuweza kumjibu President Ruto, vijana hawa waliweza kusonga mbele. Kumbuka kwamba wamekuwa wakiendeleza mchakato wao wa kuweza kuhakikisha kwamba President Ruto ana resign kwa sababu he is incompetent. Ameweza kushindwa kufanya kazi.
ameweza kushindwa kuliendeleza taifa hili la Kenya mbele. Sasa basi, vijana hawa wa Gen Z wanasema kwamba wao tayari wamekwisha jipanga, wako na presidential candidate. Endapo President Ruto atakataa kuresign, wapatane na yeye 2027. And now they have preferred Dr. Fred Matiang'i as their preferred candidate. They have chosen Fred Matiang'i as their preferred candidate. Nimeweza kuona mpaka wameweza kuunda picha ambayo imeweza kuandikwa kwamba wanted for presidency haraka iwezekanavyo. Wengine wameweza kusema hivi, akuje Kenya ama tumuendee. Kumbuka kwamba baada ya Fred Matiang'i kuweza kutoka mamlakani kama waziri wa usalama wa ndani, unajua Fred Matiang'i ni lecturer wa university. So aliweza kutoka hapa nchini akaenda Marekani kwenda kufanya kazi yake ya ulecturer. Sasa vijana hao wa Gen Z wanamwambia kwamba anapaswa kurudi hapa nchini kwa sababu wao tayari wamekwisha jiandaa aweze kukuwa rais wa taifa la Kenya. But ladies and gentlemen, mbona vijana hawa wameweza kusema kwamba now they have chosen Fred Matiang'i as their preferred candidate? Of course, during Fred Matiang'i's tenure, I know kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle Ezra, Fred Matiang'i alikuwa na shortcomings zake, alikuwa na disadvantages zake, alikuwa na ubaya wake. Kwa hii dunia hakuna mtu mzuri na hakuna mtu mbaya. Kila mtu yuko na uzuri wake, kila mtu yuko na ubaya wake. Vile Ruto yuko mzuri kuelekea kwa familia yake na vile vile yuko mbaya kuelekea kwa Wakenya. Hivyo basi kipindi ambapo Matiang'i alikuwa mamlakani, yaweza ikawa kwamba aliweza kuwakosea wengine, lakini sasa hivi sisi tunataka kuweza kuangalia kile ambacho nimeweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii, vijana hawa wa Gen Z wakizungumzia. Wanasema kwamba according to them, Fred Matiang'i is the only person who can bring sanity, who can bring what we call a change in the Republic of Kenya. Wanaeleza kwamba tangia President Ruto alipoweza kuingia mamlakani hamna kitu cha kuweza kujivunia. Kitu cha kujivunia tu ni kuweza kuunda vyeo vingi na kuweza kuwapea marafiki zake, lakini Wakenya hawajaweza kufaidika chochote. Kitu ambacho ameweza kukifanya ni kuongeza taxes. So number one, the reason as to why vijana wa Gen Z wameweza kumtaja Fred Matiang'i as their preferred candidate, wanaeleza hivi: Fred Matiang'i can finish what we call corruption from Kenya. Wao wanasema hivi, jambo ambalo liliweza kuwafanya wakaingia kwa street ni corruption ambayo imeweza kukita mizizi ndani ya serikali yetu, mahala ambapo unapata kwamba kiongozi anaingia akiwa maskini serikalini, baada ya miezi michache anaondoka akiwa amenona. Wengine wanatoa milioni 20 kanisani. Si hiyo ni corruption? Tunatoa taxes but hatuoni hizo taxes mahala ambapo zinaenda. Hiyo ni corruption. So vijana hao wanasema hivi, Matiang'i can end corruption the way he ended what we call examination cheating during his tenure as the cabinet secretary for education. Aliweza kutunyoa, alitunyoa 2015, ilikuwa 2016, alitunyoa vibaya sana. Ha? Alitunyoa. Wengine wetu tulikuwa tunapaswa kupata grade ya A minus ama A plain, tukaambulia kupata B minor, B minor. Lakini hiyo B minor ndio tulikuwa tumesomea. So wanasema hivi, Matiang'i can end corruption. Reason number 2, wanasema kwamba Matiang'i can end misuse of Kenyan taxes. Unapata Rais Ruto anatoka hapa anaabiri ndege ya 200 million kuelekea Marekani. Matiang'i can end misuse Of Kenyan taxes. Nimeweza kuona wengine wakitaja kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi ukitaka kusafiri maybe kuelekea rubaa za kimataifa, kama unataka kusafiri next year unafaa kukata passport sasa hivi because it will take one full year ndio uweze kupata passport. Lakini kipindi cha Matiang'i wengine wetu tulikata passport ikakuja mapema. I remember 2022. 2022 by the way. Acha niwaeleze. Nilimaliza chuo kikuu, nikatafuta kazi ikanikosa, nikakata ticket, yani nikakata nini? Passport, nikaenda Qatar, nikafanya kazi ya 1 year, nikarudi Kenya. At least kile kipindi nilikata passport ikakuja within 1 month. But sasa hivi passport inachukua one full year, wameongeza mpaka pesa za kukata passport. Wakati wetu tulikatia 4500, I swear before the Lord. Sasa hivi ni 7500. Sasa hivi wanafunzi ambao waliweza kumaliza shule last year walikata ID last year December, up to date mwezi wa 7, hiyo ID haijawahi kuja. Kipindi cha Matiang'i ulikuwa unakata ID inakuja mbio mbio. Like me, nilimaliza shule 2016, nikakata ID yangu shuleni, si ndio? Nilikata ID kutoka kwa shule 2017 January, na nilikata ID 2016 December, January ID ilikuwa imetoka. Only one month ID imetoka. Sasa hivi miezi 7 ID kuji. Kuna wanafunzi ambao wanataka kujiunga na vyuo vikuu walikuwa wanapaswa kuweza kufanya kibarua hapa na pale angalau kuweza kudunduiza kidogo. Lakini ukienda kuomba kibarua unaambiwa leta ID. Utatoa wapi ID kama ID ya serikali haijakuja? Vile vile wanasema kwamba Matiang'i atamaliza ukora wote katika taifa la Kenya. Wash wash kwenda hapa, kila kitu atamaliza. Unlike President Ruto mwenye anadanganya. So hayo ni maoni ya Gen Z. But I told you I'm the Gen Z digital strategist. Mimi ndio niliweza kujieka na hakuna mwenye aliweza kunieka. So my work is to pass to you what I've seen them speaking. I don't know what is your take. Wewe unaona Matiang'i anaweza akakuwa president mzuri ama ni porojo tu Gen Z wanazidi kueneza kwenye mitandao ya kijamii? Kulingana na mimi, jinsi ambavyo aliweza kutunyoa 2016 na nilikuwa nataka A plain ama A minor nikapata B minus. Let me tell you, Matiang'i ataweza kumaliza corruption the way aliweza kumaliza examination teaching. Naomba niweza kupata wazo lako, na wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook mnaweza mkani follow at Eagle Ezra. Bye bye, God bless you.